Naitwa Hassan Juma, afisa habari wa Polisi Tanzania. Tumekuja safari yetu ya RUVU SHOOTING. Ni safari ambayo tumeianza mechi tatu za ugenini. Tuna mechi dhidi ya Ruvu ugenini, tuna mechi dhidi ya Simba ugenini, lakini pia tuna mechi dhidi ya Mbeya Kwanza ugenini. Ni mechi tatu baada ya mechi za nyumbani mbili mfululizo ambazo zimeweza kutupa matokeo ya kupata alama tatu katika kila mchezo. Tumecheza mchezo wetu wa kwanza dhidi ya KMC tukiwa nyumbani, mchezo wa pili dhidi ya Azam tukiwa nyumbani, tukapata matokeo ya alama tatu katika kila mchezo. Safari hii sasa tumeianza michezo ya ugenini ambayo ni michezo mitatu mfululizo. Mchezo wetu wa kwanza tutakuwa dhidi ya RUVU SHOOTING siku ya Jumapili ya tarehe 24. Sisi kama Polisi Tanzania tumekuja na vijana 24 na viongozi sita benchi la ufundi, ambao hawa majemedari wetu 24 na viongozi sita benchi la ufundi ni wazi kabisa wanakuja kupambania timu yao kuweza kupata alama tatu mbele ya RUVU SHOOTING. Kwa sisi tunachukulia RUVU SHOOTING kama pombe ya ngomani, kwa maana kwamba pombe ya ngomani haina mwenyewe, na ngoma ya mtoto siku zote huwa haikeshi. Mtoto anachagua ngoma yake acheze kama na kigodoro, kama acheze singeli, kama acheze mdundiko, lakini mwisho wa siku ngoma yao inakuwa haikeshi. Kwa sisi tunachukulia Ruvu kama pombe ya ngomani na tutakwenda kuwaathiri katika ardhi yao nyumbani pale Mlandizi. Mashabiki wa Polisi Tanzania wajitokeze kwa wingi katika mchezo huu, waje kuisupport timu yao. Ni mwendo wa dozi, tulidhamiria kwamba msimu huu kumaliza nafasi tatu za juu. Safari inaenda kuanza ya ugenini dhidi ya Ruvu kwa kuwapiga kipigo ambacho hawatokiamini katika ardhi yao nyumbani pale Mlandizi.
Naitwa George Mkweto, mwalimu msaidizi Tanzania Polisi. Kwa ujumla wake timu tumejiandaa vizuri. Kwanza awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kutoka Moshi mpaka Pwani na tunaendelea na mazoezi yetu kama unavyoona na maandalizi mazuri tuliyofanya Moshi na tunaendelea nayo tena hapa. Naamini tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho kutwa dhidi ya RUVU SHOOTING. Tunahitaji alama tatu ili tuendelee ushindi katika ligi hii. Naamini tutapambana kwa namna ambavyo tutaiandaa timu yetu na hatimaye tupate alama tatu katika mchezo wa Jumapili dhidi ya RUVU SHOOTING.